Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Wapenzi ndugu zangu wa chaneli yetu hii, karibuni katika vipindi vyetu pendwa vya kuelimishana swala zima la dini yetu ya Uislamu. Na haya ndiyo maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpelekea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu zangu, tutakuwa na jambo ambalo lina faida kubwa sana kwetu sisi Waislamu ikiwa tutalifanyia kazi. Tupo katika maisha ya duniani ni kwa sababu ya kutafuta maisha bora tunayokwenda nayo kuyatafuta ama kuyapata kule akhera. Shida iliyokuwepo maisha ambayo yuko akhera, ili yawe mazuri ama mabaya, hayana mahala pa kuyatafuta isipokuwa kituo chake ni hapa duniani.
Katika dini ambazo watu wake wataingia motoni kama hawakufuata dini ni Waislamu. Waislamu wanafundishwa, Waislamu wamepewa kila namna ya kumjua Mungu. Yaani katika watu watakaoingia motoni ambao walijua dini na hawakuifuata ni Waislamu. Kuna kitu kinaitwa subira. Subira ilitakiwa liwe somo kubwa sana katika mafunzo ya binadamu hapa duniani, lakini hakuna dini inafundisha watu subira kama Waislamu. Wakristo tunafundishwa uvumilivu. Uvumilivu upo katika matunda ya Roho. Kitaja matunda ya Roho kuna uvumilivu pale. Lakini ukikuta wachungaji, mapadri, watu wanaofundisha dini wanafundisha uvumilivu, ni wachache sana, wachache sana. Mimi nitakwambia, nimekaa kanisani, mimi kanisani sikumbuki kufundishwa uvumilivu, ila Waislamu wanafundishwa uvumilivu karibia kila mahubiri utakayosikia, subra, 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 subra. Ukiwa na subira utamtegemea Mungu kuliko kitu chochote unachokifikiria. Yaani subira ni imani juu ya Mungu. Wakristo tunafundishwa shida zikitokea, kemea, potezea, yani kemea shida zitoke. Lakini hatufundishwi kwa nini tunapata zile shida. Saa hizi Wakristo wote tukipata shida tunafundishwa kemea haya mapepo, kemea hiyo shida, itoke, itoke, itoke. Uliomba Mungu nini mpaka ukapewa hiyo shida? Hiyo shida imeletwa na Mungu, alafu wewe tena leo unakemea. Toka, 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 toka. Umepewa shida. Uliomba kitu, uliomba amani, umepewa vita, saizi unakemea ile vita isitoke. Tunachokifanya sio kukemea vita isitoke. Tunachokifanya ni kutafakari kwa nini kuna vita. Kwenye kutafakari kwa nini kuna vita, kwenye kutafakari kwa nini nimekosa hela, kwenye kutafakari kwa nini nina njaa, kwenye kutafakari kwa nini wazazi wangu hawapo, kwenye kutafakari kwa nini kila kinachoendelea kinaendelea, ni kuwa na subra. Wakristo hatufundishwi uvumilivu, hatufundishwi subra. Tumepewa matunda ya Roho, lakini yale umeshaambiwa ni matunda ya Roho. Matunda, Waislamu hawasemi matunda ya Roho. Sijui kama kuna vipengele vyao ambavyo wamekiweka ambacho na subra iko mle ndani yake, lakini Wakristo tumepewa matunda ya Roho ambao uvumilivu upo ndani yake. Hakuna mtu ana yani niseme kama kuna mtu ana neema ya pekee kama mtu mvumilivu. Mtu mvumilivu mwenye imani ya Mungu kwamba najua haya ninayopitia ni kwa sababu Mungu anataka kunivusha. Hicho ndio kitu Waislamu wanafundishwa sana, wanafundishwa subra. Ukiingia kwenye, ingia hata hapa TikTok andika subra, au YouTube andika, afu sikiliza Waislamu wanavyofundishwa kuhusu subra, wanavyofundishwa juu ya imani juu ya Mungu.
Tunatakiwa kujua tunapitia yote tunayopitia kwa sababu Mungu yuko pale kutuvusha ili kufika sehemu ambayo tuliomba kufika, na hatutafika sehemu tuliyofika kama hatuna uvumilivu. Umeshapatwa na shida, unataka Mungu atoe shida zako zote, subra hauna, hauwezi kuvumilia. Kwa nini? Sio kwa sababu haujui, ni kwa sababu haujafundishwa. Mimi leo nakwambia ingia, tafuta mawaidha ya Waislamu kuhusu subra, utajifunza kitu kikubwa sana. Alafu hiyo changamoto yako ambayo unayo, hiyo changamoto yako nayo itabadilika kuanzia leo. Yaani kichwa chako na imani yako itabadilika kuanzia leo. Ingia, nimekwambia. Yani sijui kama kuna wale watu wana chuki na dini, yani kitu ambacho hakikusaidii chochote. Ingia leo, andika pale subra, sikiliza mawaidha, pata mawaidha mazuri yaliyosafisiwa Kiswahili vizuri yanayohusu subra. Naamini hapo nikipata nitashare link kwenye story yangu. Nitajaribu na mimi kutafuta ni share link kwenye story yangu. Afu sikiliza. Hiyo shida upo nayo, ni Mungu anaongea na wewe. Msikilize Mungu afu kuwa na subra.
Kusudia kusema maisha ya duniani au kituo cha duniani ndio kituo cha kwenda kutafuta maisha yaliyokuwa bora huko unapokwenda. Na kusudia kusema kwamba duniani hapa ndipo mahala pekee mwanadamu anaweza akatafuta moto au mwanadamu anaweza akatafuta pepo, lakini mahala pa kutafuta ni hapa duniani. Na kusudia kusema ukifeli katika maisha ya dunia kutafuta pepo, hakuna mahala pengine unapoweza kufanya jambo ukapata pepo. Ukifeli katika maisha ya duniani kutafuta pepo, hakuna mahala pengine mwanadamu unapoweza kwenda ukaitafuta pepo, kwa sababu pepo inatafutwa kwa miaka maalumu uliyokubaliana na Mungu utakayokuja kuishi katika dunia. Mwanadamu anakusanywa katika tumbo la mama yake kwa 43. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu. 40 ya pili unabadilishwa unakuwa pande la nyama. 40 ya tatu unatiwa sura na unatiwa mifupa, kisha unapuliziwa roho. Wataalamu wa hesabu wakatuambia siku ambazo anakusanywa mwanadamu mpaka kupuliziwa roho ni siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, sekunde 10,368,000. Hapo ndipo mahala unaanza kupumua ukiwa katika tumbo la mama yako, lakini ndipo mahala pagumu sana, ndipo mahala ambapo unafanya makubaliano baina ya wewe na Mungu wako ya kumtangazia dini yake, ya kumfanyia ibada katika kituo kinachoitwa dunia. Mungu huwa anamtuma malaika wake ukiwa katika tumbo la mama yako. Malaika anakuja hali ya kuwa amekamilika, lakini kuna maswali ambayo atatakiwa akuulize kabla hujaja katika dunia. Lakini kubwa zaidi, yule malaika anakuita kwa jina, jina ambalo baba na mama hawajakaa vikao mtoto wao wakuite jina gani, lakini malaika kwa uwezo wa Mungu anakuita. Kama Abdallah utaitwa Abdallah, utaitikia Rabbeka, kisha atakwambia Mungu amenituma, anataka akupeleke duniani ukafanya ibada. Lakini hiyo ibada unayokwenda kuifanya, Mungu anataka ajua kiasi cha umri wako utakaoishi katika dunia, ili mradi ukaifanya ibada, baada ya umri huo kumalizika utarudi kwake ili akulipe. Hapo ndipo kwenye mtihani. Mkataba huu wewe na Mungu wako, kama vile wewe unavyoingia mkataba na wafanyakazi wako. Mkataba huu wewe na Mungu wako, kama vile unavyoingia mkataba na waajiriwa wako. Huu ni mkataba unasaini wewe na Mungu kwa makubaliano ya kuja kufanya kazi yake katika maisha ya duniani. Mungu anasema bali ya riziki yeye atakupa, ukiumwa yeye atakutibia, unachokitaka yeye Mungu atakupa ikiwa cha kheri, lakini sharti lake mkubaliane miaka ya kumfanyia ibada mingapi. Mwanadamu unawaza, unafikiria, Unapangua, unapanga, ndo unatamka bwana nipe miaka 60. Unaulizwa miaka 60 na kutosha? Mi bwana miaka 60 na ntosha. Basi dondoka hapa, unadondoka saini miaka 60, wengine wamedondoka 50, wengine wamedondoka 40, wengine wamedondoka 20, wengine wamedondoka 25, wengine wamedondoka 70, lakini umri ni 60, 70. Ikiwa Mungu atakupa miaka 70, 80, 90 mpaka 100, ndugu zangu, hiyo ni zawadi ambayo Mungu kakupa. Lakini zawadi ya Mungu inakuwa na masharti ndani yake. Anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, wa man nuammiruhu nunakisu fil khalqi, tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Kwa hiyo chini, mbele ya 70, juu ya 70, yani tayari utakuwa mwili umeanza kunyong'onyea, tayari sura itakuwa imekataa, tayari kutembea vizuri huwezi, sometime kuswali utaswaliwa kwenye kiti. Ukifikisha miaka 100 wewe hata nje utoki, utakuwa umekaa ndani. Huo ndio umri ambao Bwana Mtume Muhammad anatuambia kwa umma wake utakapofika. Lakini Mungu kwa sababu hataki wewe upate hoja ya kushindwa kufanya ibada. Inawezekana ukapata hoja kwa vitu vingine, labda Mungu angekuumba kama magari au mapikipiki au mabajaji, sharti ukitembea utiliwe petroli ndio uweze kutembea. Mungu akasema hiyo hoja sina haja nayo. Mungu akakuwekea mfumo katika mwili wako wa damu. Hakuna kiwanda cha kutengeneza damu duniani. Kiwanda cha damu ni special ambacho Mungu kakitengeneza katika mwili wako. Damu inachafuka, kisha Mungu anaisafisha, unaendelea kusurvive katika maisha yako, ili mradi usipate hoja siku ya Kiyama kwamba Mungu nilishindwa kwenda kuswali kwa sababu damu iliniishia. Lakini kama Mungu angesema damu leo tunanunua, basi ndugu zangu wa Kiislamu, ile damu tungenunua, kungekuwa na stesheni za kuuza damu. Labda Mungu angetuumbia mtungi maeneo haya ukawa unafanya kazi ya kutia damu ili uweze kusurvive katika maisha yako. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuumba hivyo kwa sababu hataki Mwenyezi Mungu ifike mahala tupate hoja kwa sababu tulishindwa kufanya ibada kwa sababu ya damu. Lau kama angetuumba hivyo, kungekuwa na stesheni za kuuza damu. Unakwenda stesheni pale, ntilia buku 5 bwana, anakutilia, unafunga, unaanza kutembea. Ukifika mbele damu imeisha, unakaa chini, unapiga simu kwa mwenzio, naomba kidumu cha lita 5, anakuletea pale, anakumiminia, unaanza kutembea. Lakini Mungu hajatuumba kwa staili hiyo. Kwa nini? Mungu anataka asitupe shida katika kutafuta pepo. Leo Mungu katuumbia macho, unatazama ya halali ya haramu, hulipii chochote. Mungu angesema kuna uniti za macho kama uniti za umeme, yani kama vile unavonunua umeme ukaweka zile unit katika mita yako umeme ukawaka, basi Mungu angetuwekea uniti za macho nazo, ili uone sharti ununue uniti za macho. Ukishanunua labda maeneo haya angetuwekea dude dude kwa sababu ya namba za kuingizia. Unanunua 5,000 unapata uniti 10, unapita kulalamika mbele Jibril ana hatari kwa sababu hela yote nimepata uniti 10. Unamwambia mwenzio niekee, anakuwekea 30, 40, 60, 80, leli okay, macho yanafumuka, unaweza kuona na kutembea. Lakini Mungu angetuingia hivyo, tungekuwa tunaweka bajeti za kulala na kuamka. Unalala saa 2 usiku unaamka saa 7 ya mchana, na ukiamka ufinyui macho. Kwa nini? Kwa sababu unity zisije zikaisha. Lakini Mungu yote akatuachia free. Kwa nini? Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mungu katupa njia mbili, fata au usifate, lakini kuna siku utakutana naye. Kwa hiyo Mungu alivyotuumba katika maisha ya dunia ni kwa sababu ya kutafuta pepo, na ndio maana na maneno nasemaga, ukifeli kutafuta pepo katika dunia hakuna mahala pengine pa kutafuta pepo. Na ikifika mahala umri wako wa kwenda kaburini umefika, haujatafuta pepo, mabwana, hakuna best loser baada ya kufa, wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Sote tutakwenda pale kaburini, Na tutahesabiwa na tutalipwa kwa kile tulichokifanya. Lakini Mungu akatoa ofa nyingi sana katika dunia. Waislamu, Mungu katupa ofa, ofa, ofa kubwa, ili mradi tusiende motoni, sharti tuende peponi. Ofa ya kwanza inapatikana mwezi wa Ramadhani. Kuna kumi la rahma, kuna kumi la maghfira, lakini kuna kumi la kuachwa huru na moto. Hii ni ofa ndani ya mwaka mzima, inapatikana mwezi mmoja tu. Hii Mungu ofa ya kwanza. Lakini ofa ya pili ni kwenye kuswali swala tano. Swala ya asubuhi mpaka dhuhuri inafuta madhambi, adhuhuri mpaka alasiri inafuta madhambi, alasiri mpaka magharibi inafuta madhambi, magharibi mpaka isha inafuta madhambi, isha mpaka alfajiri madhambi unafutiwa. Unakwendaje namna hii motoni? Hizi ni ofa ambazo Mungu anatupa. Lakini ofa nyingine, ukiondoa takataka njiani umepata sadaka. Lakini ofa nyingine, ukimkuta mwenzio ukimchekea una thawabu. Lakini ofa nyingine, ukimtolea salamu mwenzio, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, una thawabu 30. Unakwendaje motoni? Hizo zote ofa Mungu anatupa ili tusiende motoni. Mungu anataka tuende peponi. Lakini watukufu wa Kiislamu, mmoja katika ofa Mungu alitupangia mfumo mzuri wa Uislamu katika maisha. Yaani Uislamu una mfumo mzuri katika maisha. Lau kama dunia ingeshikamana na Uislamu au dunia ingeshikamana na Qur'ani, hata maisha magumu yasingekuwepo katika dunia. Tolea mfano tu wa matajiri ambao wapo katika dunia, tuseme Waislamu. Matajiri wale endapo wataamua kutoa pesa ya zaka kuwapa Waislamu, basi watu wote wangetoshelezwa na zile pesa na pesa zao zingebaki. Tazama Mungu anapotengeneza mfumo wa kutuelekeza Waislamu tuende katika njia salama, na akatuelekeza Waislamu tuende katika njia iliyonyoka. Lakini leo